Kama mbuga za wanyama kama Masai Mara, tuko na Amboseli na hata tuko na Mlima Kenya, na wengi zaidi wanaenda tena pia ufuoni kule bahari Hindi kwenda kujivinjari tu kule. Na tunasema kwamba ni jambo nzuri kwa sababu linatusaidia sisi kama Wakenya pia kuweza kukubali na ku embrace kila ambacho tuko nacho, kwa sababu yale mandhari ambayo tunayo sio ya watu wa nje, bali nianza na sisi, ndiposa tuweze kuiuza nchi yetu vizuri kwa wageni wa nje. Ndio.
Hiki muda wakati ya mwezi wa 7 hadi huu mwezi wa 9, tukiendelea hadi mwezi wa 11 ama tukiendelea hata wa 12 kule, ndipo watu wengi huwa hujitokeza sana kwenda sehemu za kujivinjari, hasa mwezi huu uliopita wa 8, ambapo wanafunzi huwa wamefunga shule, kuna likizo pale, so napata wazazi wengi wapo nyumbani na muda mwingi na watoto wao. Je, muda huu mwaka huu, je, maokoto yalikuwaje? Je, watu walijitokeza kwa wingi ama hali ya utalii ilikuwaje hapa nchini?
Watu walijitokeza kwa wingi na sana sana kama pande yetu kwa Crown Eagle Safaris tuliweza kupokea wageni wengi zaidi ambao walikuwa wanaenda Mombasani, kule Diani, Ukunda, Malindi na Lamu. Hakuja kuwa na wengi ambao wameenda katika mbuga za wanyama. Tunataraji, nadhani tulijaribu kuangalia, kujipiga msasa na kuweza kuangalia kujua ni lipi lililosababisha ile, na tukaona kweli ni kwamba kulikuwa na increase ya mambo na park fees, alafu pia mambo na mikahawa katika mbuga za wanyama zilikuwa juu. Mahali kama Amboseli zilijaa mapema, so hatukuweza kukuwa na Wakenya wengi kusafiri katika mbuga za wanyama, lakini wengi wao walienda katika beach destinations. Wengi wao.
Na je, kama ulivyosema kwamba maongezo ya hizi ada za kuingilia katika mbuga za wanyama jinsi ilivyoathiri, nyinyi kama kampuni inawaathiri vipi katika sekta, swala zima la kibiashara? Manake mwisho wa siku nyinyi pia lazima mfaidi kutokana na lile ambalo mnafanya. Je, kama sehemu kama hizi ambazo ni sehemu kama Masai Mara ni mahali ambapo watu wengi wanafaa wanatembea kwa wingi, lakini ukiona kwamba watu hawaendi, je, hii inawaathiri vipi kibiashara?
Inatuathiri vikubwa sana kwa sababu unaona ukiangalia tuseme kama Masai Mara ni extension tu ya Serengeti ambaye ni majirani wetu. So unakuja unapata wakati ada zetu zinakuwa juu, unapata hata wageni wengi mara nyingi hawaji hapa Kenya. Wataprefer kwenda Tanzania kwa sababu wako na mengi ya kuona Tanzania compared to hapa kwetu Kenya. So imetuadhiri kwa sababu hata mimi personally, kama kampuni tuliweza kupokea about 13 cancellations. Na ukiangalia wageni mara nyingi walikuwa wanalia wanasema kwamba ada yetu imeenda juu zaidi, kwa sababu ilienda juu na zaidi ya asilimia, ambalo ni jambo ambalo pia limetu affect. Lakini kama sasa industry players tumekaa chini na kujaribu kuangalia ni vipi tunaweza uza Kenya yetu pasipo kuwa affected na hii ada ambayo iliongezewa. So unapata saa hizi vile hata ukiangalia katika statistics utaona ya kwamba mara nyingi agents wengi ama operators wengi waliweza kuuza more of north na pande ya coast. Masai Mara haijakuwa sana vile. Kwa sababu mara nyingi unapata sasa kama tuseme mgeni wa nje akija Masai Mara kwa usiku mmoja analipa dola 200. Dola 200 hiyo ni inaweza kuwa ada ya paki moja kama tuseme Amboseli kwa night mbili. So unapata ya kwamba pande ukipackage na Masai Mara package yako inakuwa very expensive. Lakini ukipackage na other parks inapata inakuwa nafuu kidogo. Na pia ni jambo nzuri kwa sababu unajua inasaidia pia sisi kama stakeholders ama sisi kama industry players kuweza ku explore other destinations kama Samburu, kwa sababu unaona Samburu mara nyingi haiendi na wageni wengi. Yet iko na mambo mazuri zaidi kwa sababu iko na wale wanyama tunaita special five. Not necessarily the big five but special five. So ni jambo nzuri bado.
Na tukiangalia nikibaki hapo kwenye mbuga ya Masai Mara, mwezi kama huu wa 9 sasa hivi ndipo tunatarajia ule uhamisho wa wale wanyama ambao wanaitwa wildebeest kutoka Serengeti kuja Masai Mara. Kama hali ipo hivyo, je, kwamba tutarajie hasara mwaka huu na hata miaka inayokuja, na ni jinsi gani wizara ya utalii inaweza kuingilia kati ili kuleta suluhu katika swala hili?
Nitasema kwamba labda hatutakuwa na hasara ile kubwa, bali unaweza pata maybe tuta break even. Lakini ukiangalia ukicompare na miaka zingine za nyuma utaona kwamba kumekuwa na drop, kwa sababu ukiangalia hata wageni ambao walikuja mwaka huu hawajakuwa wengi zaidi. Hilo ni jambo ambalo liko evident kabisa. Na hata mwenyewe ukiona kama wakati kama huu ulikuwa unaenda Masai Mara unapata magari yamejaa.
Lakini unaweza enda ukapata magari kama 50, 20, unapata kwamba kutakuwa na drop kidogo in terms of watalii kukuja. So hamtakuwa na hasara, lakini tuta break even. Kama Ministry of Tourism ikikuja kuingilia kwa mambo kama haya, ni kuweza tu kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakasaidia, kwa sababu unapata wakati hizo ada zinaongeza, wangeziongeza gradually ingekuwa nzuri, lakini kwa kuongeza mara moja ilikuwa juu kidogo, ambalo ni jambo nzuri. Lazima tulipe ushuru na tujitegemee, lakini katika mwendo wa aste aste kulingana na mimi tu. Lakini pia tumeweza kuongea na hoteli ambazo ziko kwenye hifadhi ile ya Masai Mara, na unapata mara nyingi sana tuna discuss na wao kwa sababu sisi ndio advocates wa clients wetu, so wanatupatia rates ambazo ni nzuri nzuri. Unakuja unapata hata ukipackage ni kama inameza ile ada ya park fee. So unapata tunajaribu sana kuona vile wageni wetu wataendelea kunufaika na kubook na sisi kama agents. Ndio.
Na nyinyi mnashirikiana vipi maybe na serikali, na si, nikisema serikali na hii sekta ama wizara ya utalii?
Tunashirikiana kwa ukaribu sana, lakini unajua kuna yale mambo ambayo yanazidi sasa viwango vyetu, kwa sababu kama mimi ninakaa katika bodi moja ya Kenya Association of Tour Operators, na mara nyingi huwa tunakuwa na conversation na stakeholders wa wale wana run industry, na mara nyingi huwa tunawakilisha malalamishi yetu kwa mkubwa wetu, naye anawakilisha kwa serikali kuu kupitia Wizara ya Utalii, na mambo yote yanashughulikiwa. We are very optimistic ya kwamba mambo yatashughulikiwa tu. Ndio.
Naam, Mkenya wa kawaida anapokuja katika ofisi yenu, anasema kwamba anataka kwenda sehemu fulani, pengine anataka kutoka nje ya nchi ama hata kuzuru hapa nchini. Ni hatua gani na gani ama ni vitengo gani na gani ambavyo mnamfanyia mpaka aweze kuanzia ile time amekuja tu pale kwa ofisi yenu mpaka ile siku ambayo atasafiri na siku ambayo ataweza kurudi?
Wakati unaingia Crown Eagle Safari tunasema kwamba umefika nyumbani, kwa sababu hii ndio kampuni peke yake dunia mzima ambaye inapanga usafiri pamoja na mgeni, inasafiri na mgeni na inarudi na mgeni. Nasema namna gani? Unapotupigia simu ama kututembelea katika ofisi zetu, jambo la kwanza tunakuelimisha kwanza ni wapi unakotaka kwenda, ni yapi utatarajia kuupokea na mambo kama yale.
Kulingana na kiwango chake cha fedha ama ni vipi?
Cha fedha, ndio. Kuna mambo mengi ambayo tunaangalia. Jambo la kwanza tutaangalia, je, unasafiri kama na familia ama unasafiri peke yako? Ama unasafiri wewe na mume wako ama unasafiri na marafiki? Sasa kuanzia pale tunaweza kujua ya kwamba wewe mahali ambapo patakufaa ni hapa. And then bado tuna advice wageni wetu kwa sababu kulingana na kiwango chako cha mfuko, tuna viwango tofauti tofauti vya holidays zetu. Tuko na zile 3 star hotels, tuko na 4 star, tuko na 5 star. So kulingana na kiwango chako lazima utapokea usaidizi katika ofisi yetu. Na tuna make sure ya kwamba sisi hatuko kwa biashara kwa ajili ya kutengeneza faida, lakini tuko katika biashara hii ya usafiri ni kwa sababu tunataka ku create memories. Kwa sababu tunaamini ya kwamba mtu anaposafiri na Crown Eagle Safaris, lazima safari yake iwe ni ya manufaa kwake na hata kwa familia yake na hata community kwa jumla.
Kuna faida gani ya mtu kuja kutembelea ofisi kama hizo za safari ili kuweza kuwapangia safari zao ama kwenda kujivinjari? Kuna faida gani? Kwa nini nisitoke tu hapa nataka kwenda kutembea Diani kwa mfano, nisijipeleke mwenyewe, nichukue basi ama nichukue SGR nipande mpaka Diani, niende nitafute ka hoteli mahali niweze kukaa na nizuru vile ninavyojisikia? Kwa nini mnashauri kwamba kuna faida ya kuja hapa na sisi kuweza kukupangia hii safari yako?
Unajua, tutakubaliana kabisa, kila sekta ina watu ambao wameadimika katika area hiyo. Mara nyingi unapata ya kwamba vile nilisema kwanza, sisi ni advocates wa customers wetu. Kazi ya advocate ni kuweza kumwakilisha kotini wakati kuna shida ama kuna jambo lolote lile. Na ndiposa tunasema ya kwamba unapokuja katika afisi zetu na kupanga safari yako pamoja nasi, kama kuna hitilafu yoyote ama jambo lolote ambalo litatokea in between, tuko pale kuweza kusimama na kukusaidia wewe. For example, wacha nikupatie kama incidents moja, labda ulibook ndege yako online na labda ukafahamishwa na hukupata ujumbe labda kwenye email, kwa sababu Wakenya mara nyingi hawasomi emails zao. Ukaambiwa hiyo ndege labda imechange muda wa kutravel, sasa maybe itatoka asubuhi na wewe ukaelekea airport saa 7. Unapata wanakuambia ndege iliondoka saa 1 asubuhi, utaanzia wapi? Lakini unaponipatia kazi hiyo mimi nikupangie, it is my personal responsibility ku make sure na kukumbusha na kukuambia kwamba ndege hii imebadilisha masaa, itaondoka wakati huu. So unapata kuna advantages mingi sana za kubook na agent. Number two, unapata Ya kwamba sisi tunapata rates ambazo ni nzuri nzuri zaidi, ambazo zinafanya Wakenya wanaweza waka afford. Lakini wewe ukienda direct na hoteli utapata rates za hoteli zitakuwa juu kidogo, kwa sababu mimi nina relationship na hoteli, nina contracts, kwa sababu mimi ndio ni agent wao, mimi nawasukumia biashara.
Lakini bado pia mwisho wa siku kwamba nikipiga zile hesabu zangu za kujipeleka mimi mwenyewe na zile hesabu za kuja kwenu, pengine gani huwa iko juu zaidi?
Yako ndio itakuwa juu kwa sababu wewe unalipa kila kitu rack, tunaita rack rate. Yani hizo ndio bei za mtu ambaye anakuja direct. Lakini unapokuja kwenye agency, agency tunapata discounted rates. Na hizo discount zetu ndio huwa tuna extend to our clients. Na ndiposa wana travel na sisi. Na pia talk about convenience, vile nimesema tu. Unapo travel na agent uko na lot of convenience compared to wakati unajisukuma, kwa sababu umekuwa ukifanya kazi mwaka mzima, akili yako imechoka, bado unataka kujifanyia hizo vitu. Hapana, letea expert tukusaidie.
Na je, endapo mtu anataka kwenda safari ya nje, kwa sababu sasa hivi ukiangalia mitandaoni watu wengi wanaleteana ile kama naweza ita kama pressure kidogo. Mtu anasema kwamba kama hujafika habibi karibu Dubai, basi bado wewe hujazuru ulimwengu. Endapo mtu ako na ndoto kama hiyo ya kuweza kwenda sehemu kama zile, lakini kiwango chake cha fedha bado hakijamruhusu, je, kuna vile mtu anaweza enda pengine kwa mkopo ama kuna mtu vile anavyoweza kusaidika kufanya malipo yake ili aweze kutimiza ile ndoto yake? Je, unaweza lipa polepole ama huwa kuna hatua gani mtu anaweza fanya ili aweze kuzuru zile sehemu ambazo ametamani sana kuzuru lakini hana ule uwezo kwa sasa hivi?
Sasa kama kuna Mkenya kama yule hapo nje ambaye anatutazama siku ya leo, nataka nimwambie nyumbani ni Crowned Eagle Safaris, kwa sababu tumeweza shughulikia jambo hilo whereby tumekuja na tuko na program moja ambayo ni nzuri zaidi ambayo ina enable kila mtu kusafiri pamoja na Crown Eagle Safaris. Kwa sababu gani? Tuko na mipango ambayo mtu anaweza akalipa mdogo mdogo bila stress. Tunasema lipa mdogo mdogo bila stress. Vile unalipa bill zako za kawaida tu kama maji, stima, nyumba, tuko na option kama hiyo whereby tunakufungulia account alafu una deposit pesa polepole pole, kulingana na uwezo wako. Hatuwezi tukakwambia tunataka kiwango hichi kwa siku fulani. Ni wewe unalipa mdogo mdogo pasipokuwa na pressure. Then wakati pesa zako zinajaa, wewe unachukua holiday yako. Kulikuwa na msichana ambaye alikuwa ni kijakazi tu hapa Westlands na akakuwa ana save pamoja na sisi. To our surprise, after one year, one year and a half, yule msichana aliweza kusafiri na akafanya trip moja kubwa sana ya siku 13 Singapore, Malaysia. So ni kitu ambacho kinawezekana. Utalii si wa watu tu matajiri tu. Mtu yoyote yule anaweza aka afford utalii.
Bila shaka wahenga walisema palipo na nia bila shaka pakosi njia siku zote.
Kweli kabisa.
Ukiangalia sasa hivi hii sekta ya kusafirisha watalii, iwe watalii wa ndani kwa ndani hata watalii wa nje, ni kwamba imeweza kuvamiwa sasa hivi. Watu wengi wameweza kujitokeza kuambia kwamba mtu anafungua tayari mtandao ama website ya kwake pale, anasema mimi naweza kupeleka nikakufanyia bookings za hoteli mbalimbali, na akafanya katika sehemu yake ya kutulia, pengine awe ni nyumbani ama ofisini, na anaendeleza shughuli ile. Je, hii imekuwa changamoto kwenu? Na kama ni changamoto, je, mnakabiliana nayo vipi na ni changamoto gani zingine ambazo mnakumbana nazo katika hii sekta yenu?
Imekuwa changamoto moja kubwa kwa sababu unaona kuna watu wengi sana ambao wako na zile tunaita briefcase companies, na ni changamoto kwa sababu unapata labda for example wewe umeregister na Ministry of Tourism, unalipa ada zako kwa serikali, alafu unapata mtu mwingine naye hafanyi vile. So unakuja unapata ya kwamba yule ambaye hafanyi, yeye hata akitengeneza shilingi 100 ama 200 yako sawa, kwa sababu yeye hakuna mahali anahitaji labda kulipa chochote kile, lakini wale ambao wana ofisi lazima waweze kulipa ada zao kwa serikali. So tunasema namna gani hali kama hiyo, tumeanza discussion ambayo sisi kama stakeholders tuna engage na TRA, that is Tourism Regulatory Authority, pamoja na mashirika mengine kuweza kudhibiti hilo, kwa sababu unaona pia tumekuwa na wizi katika sekta yetu ambayo pia ni jambo linatuadhiri zaidi. Unapata hata ukipata connection na mgeni, mgeni anakuambia sitaweza kulipa hizi pesa zote, niruhusu nilipe ninapofika. Na unapata sasa nayo hoteli wanataka ulipe kabla ya mgeni kuingia, unapata pia inakuwa changamoto. So inabidi sasa sisi kama kampuni ambao tunajielewa na tunajijua, unatumia pesa yako kulipia mgeni. Sasa tuseme for example huyu mgeni akikuja a cancel maybe trip yake aseme haji, bas inamaanisha sasa utaingia hasara.
So hiyo ni changamoto mojawapo ambazo
Hakuna jinsi ambavyo ile pesa inaweza kurudi kwako.
Haitarudi kwa sababu unapata kama tuseme ni hoteli, watakueleza ya kwamba tulikuwa tushanunua chakula, tulikuwa tushafanya renovation. Sasa unapata inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto. Lakini tunaomba ya kwamba vile tumepata mama sasa mchapakazi, ataweza kutengeneza maneno na mambo yatakuwa fiti.
Na sasa hivi mnatarajia nini ambacho pengine katika, tuseme katika madaraka yaliyopita ama wale ambao wamekuwa katika ofisi hiyo ambacho hawakuweza kufanya, ambacho pengine mnatarajia sasa hivi huyu waziri mpya ambaye amekuja sasa hivi aweze kulitatua?
Tunamtarajia aweze kuwa mtu wa kusikiza watu na akaweze kuwa mtu wa kukaribia sana na associations, ndio aweze kuwork hand in hand with the real people. Kwa sababu akikaa katika afisi ya juu itakuwa vigumu yeye kufikiwa na mambo kama yale, lakini akikuja chini na kufikia all the stakeholders itakuwa rahisi, kwa sababu hii industry ni yetu na Kenya ni yetu and we need to embrace it as one. Tunapo embrace itakuwa mzuri because tutampatia pia more ideas ambazo anaweza tusaidia kupush kwa serikali kuu, ndio tiposa tuweze kudiversify hata our tourism. Because ukiangalia kama Kenya imekuwa tu ni utalii, utalii, utalii wa mbuga za wanyama, kwenda pwani na ni hivyo, lakini tunatarajia tufanye utalii zaidi ukuwe mtamu zaidi, whereby tunaweza introduce mambo kama tamasha za kitamaduni. Kwa sababu kama juzi nimekuja kutoka South Africa, walikuwa na ile tamasha inaitwa Dikoma the second edition. Na ilikuwa mojawapo ya tamasha ambalo lilileta watu kutoka mataifa mbalimbali. Na nikaweza kupata nafasi ya kukuwa mmojawapo ya watu ambao walikuwa wanazungumza katika tamasha hilo, na nikaona ni kwamba utamaduni wetu tunahitaji sana kuenzi. Na katika kuuenzi itakuwa njia moja ya kuweza kuuza nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu utapata kama Kenya tuko na utamaduni zaidi, kwa sababu we are talking about 47 counties. Kila county ina kitu ambacho inaweza fanya. Kama mimi nimetokea pande ya Kakamega, tuna kitu ambacho kinaitwa bullfighting. Bullfighting haiko kwingine kokote kule. Unapata ya kwamba kama tunaweza partner vizuri na county government za Kakamega na maybe county zingine, tunaweza tukafanya jambo kubwa zaidi, whereby tunakuwa na cultural festival, let's say maybe mwezi fulani tuna cultural festival. Na cultural inaleta wageni kutoka mataifa mbalimbali. Na katika kufanya hivyo utapata ya kwamba tuna improve hata utalii katika level za chini kabisa, from the grassroots. Kwa sababu nakumbuka miaka 2 iliyopita tulikuwa na tamasha kubwa sana ambayo ilikuwa ni Soya Awards, na tulikuwa tunaifanyia pale Kakamega. Na tukaweza kupokea wageni wengi zaidi kutoka pembe tofauti tofauti za nchi ya Kenya, na utalii ulitembea mahali pale kabisa, kwa sababu watu waliweza kuexperience something different, waliweza kukula vitu tofauti tofauti vile ambavyo hawajawahi kula. So nasema namna gani tunahitaji kufanya kitu inaitwa partnership, na tuweze kujaribu sana kufoster mambo ya cultural tourism. Ndio tuweze kuisukuma zaidi alongside kwenda mbuga za wanyama. Kwa sababu kuna ule mgeni ambaye amewahi kuja Kenya ama akaenda Tanzania akafanya mbuga ya wanyama, ni jambo gani litamfanya tena aweze kurudi Kenya? Tukijaribu sana kutengeneza mambo kama yale, utapata inawavutia wao, wanakuja. Angalia kama cultural festival moja ambayo ni kubwa zaidi ni ile Lamu Festival. Na inavutia watu wengi zaidi. Unapata ndege zote za kuelekea Lamu zimejaa, hakuna hata mabasi. So nadhani kama tourism pia sector tunahitaji sana kwenda huko, tuweze kudiversify. Na tuachane tu pia na vitu kama Masai Mara peke yake. Let us push Kenya as a destination, because ukiangalia on the northern part of Kenya tuko na a very good destination ambayo ni Chalbi Desert. Hiyo ni desert safari, we can organize our desert safari hapa. Badala ya mtu kwenda Dubai, anaweza akafanya desert safari hapa Chalbi Desert. Ukiangalia kwenye, niseme nimeenda Zimbabwe, nimeenda Zambia. Wana kitu inaitwa the Mighty River of Zambezi. Nakuambia kila jioni ukipita pale, zile cruise ship ama cruise boats ambazo zinapita pale, watu wanapiga sherehe kwenye huo mto. So huwa najaribu kuimagine hao watu wangepata tuseme hata kama Lake Victoria, wangekuwa juu zaidi. So tunahitaji kuangalia tourism with a different eye, na isikuwe tu ni mbuga za wanyama na kwenda Mombasa.
Naam.
Ndio.
Nyinyi kama ambao mmeingilia sana hiyo sekta ya utalii, je, nyinyi mnafanya kufanya vipi ili kuhakikisha kwamba tunafufua tena utamaduni? Kwa sababu sasa hivi naweza sema utandawazi ama teknolojia imeweza kudidimiza sana swala zima la utamaduni ama tamaduni zetu. Je, nyinyi tayari binafsi, je, hili swala ambalo unalizungumzia sasa hivi, kwa sababu unajua ni rahisi kuzungumza haya mambo na kuweza kuyasema katika maofisi, lakini kwenda pale kwa ground kuweza kutekeleza haya maswala inakuwa ni changamoto. Je, nyinyi kama sekta, kama watalii ama mnao Mnaozuru zaidi hii sekta ya utalii. Je, nyinyi mnafanya vipi ili kuhakikisha kwamba utamaduni unafufuliwa tena? Je, mnashauri wale wageni wenu kuambia kwamba kuna hizi tamaduni, sasa hivi tuko na hii package ya hizi ya kuwapeleka pengine Bungoma kwenda kuelewa tamaduni fulani, ama nyinyi mnafanya vipi kuweza kufufua, na ni jinsi gani pia unapojibu hilo, ni jinsi gani serikali yetu inaweza kusaidia kufufua kabisa swala zima la utamaduni ili tukumbatie tena utamaduni wetu? Ni kwamba shule waanze kufunza wanafunzi kuhusu tamaduni zao, ama ni jinsi gani tunaweza kufufua tena utamaduni wetu?
Nashukuru sana kwa swali hilo, kwa sababu ni kweli teknolojia ilipokuja, ni kweli kabisa imefanya utamaduni wetu ukadidimia zaidi. Na jambo hilo nitalijibu mimi kibinafsi. Kwa sababu kama mimi mahali nimetoka, nimeanza kuimpress kwa sababu pande yetu bado kuna ile utamaduni, watu wanapenda sana bullfighting. Na bullfighting ni jambo ambalo linafanyika every Saturday of the week, like kila Jumamosi lazima kukuwe na mchezo huo. So kama mimi personally nimeanza kupackage package yangu ambayo nataka sasa kuianza kuirelease officially, we will launch it officially, iende out to the air. Na we are also networking with the people on the ground, whereby tunawaambia tunaweza commercialize hii culture ikaweza kutunufaisha sisi kama Waluhya, na ni jambo ambalo tunalifanya. Tuko katika mikakati ya kumtafuta our able senator, of course, Boni Khalwale. Tunataka tupange naye mambo haya kwa sababu yeye pia ako zaidi ya kuenzi utamaduni, na watu kama hao ndio tunataka tutembee na wao. Na katika kuifanya hivyo tunataka tuta involve other stakeholders wa industry, kama sasa tuseme our fellow tour operators, to come and support this, because wakati wao wanakuja wanaweza kuexperience na kuienzi. Because ukiangalia utamaduni ambao tumekuwa tukiuzia wageni wa nje na wageni wetu hapa ndani, utapata kwamba imekuwa tu ni Wamasai na Wasamburu peke yake. Lakini tunataka tuweke mpaka pia culture wa Kikuyu, culture wa Giriama, tuweze kuweka hizo zote, tamaduni zote, ndio iweze kuwa ni kama like an all inclusive, so that we sell Kenya as a one destination, Kenya as one country. Isikuwe tu ni kwamba itakuwa ni side hii ama side hii peke yake. Tunataka tujumlishe zote pamoja. Ndio.
Naam, mbali na hiyo ni kwamba ni pendekezo gani ambalo mko nalo la kuweza kwa serikali, na hata sio serikali kuu peke yake, hata serikali za kaunti, ya jinsi ya kuweza kufufua tena utamaduni? Jinsi gani tunaweza fanya kutufufue tena utamaduni wetu?
Tunahitaji tu kufanya kitu inaitwa partnership between stakeholders na counties. Tunapokuja na counties, wanapokuja pamoja kuongea na stakeholders, wanaweza kuja through Kenya Association of Tour Operators, whereby wanatuambia kaunti hii yetu tuna moja, mbili, tatu ya kuoffer kwa watalii. Na tunapofanya hivyo, nasi tunawa advise katika professional level how to go about it, na pia vile county ita benefit kutokana na hilo. Kwa sababu mara nyingi unapata, tuseme kama sisi tunapokuwa na wageni, tunapowapeleka Kakamega, hawatarudi siku hilo, watalala kule. So wakilala kule inamaanisha watakula chakula chao, watalala kwa hoteli zao, watafanya activities zao, kumaanisha pesa zitabaki kwenye counties. Na hivyo ndio njia moja ambayo counties zinaweza zikanufaika. But unapata counties zikijitenga na our stakeholders itakuwa changamoto, kwa sababu hata kabla tujafikia serikali kuu, tunahitaji kufikia counties kwa sababu hizo ndo zina hizo products. So it's the responsibility of all the stakeholders to partner with the counties so that tuweze kuuza hizo counties ikiwa kama moja. Kwa sababu mtu akienda Kakamega hatataka kurudi Kakamega tena, labda atataka kwenda Busia, labda atataka kwenda labda Mombasa, labda atataka kwenda maybe Nyeri, akaweze kuexperience something different. Na imagine by the time unamaliza all the 47 counties, trust to me, we will have a lot, a lot, a lot. Na kila county itakuwa imebenefit in whichever way. Ndio.
Naam, ukizungumzia hilo swala la kuzuru sehemu mbalimbali, kuna baadhi tu ya Wakenya ambao wako na ile roho ya, sijui naweza ita roho ya kivipi, lakini mtu anakuambia kwamba kwa nini nipoteze pesa yangu niende mbuga ya Masai Mara ama mbuga ya Nairobi ama Tsavo, niende nikazuru, nilipe na pesa niweze kwenda kuona pengine twiga ama niende kuona ndovu ama chatu ama chati, wakati naweza kuweka kwa runinga yangu na nikaangalia kuna zile station ambazo zinaonyesha hao wanyamapori.
Ndio.
Je, huwa mko na ushauri kwa Wakenya kuonyesha kwamba, kueleza na kuhamasisha kwamba kuna umuhimu wa kuweza kwenda sehemu kama hizi kwenda kujifunza ama kwenda kujivinjari?
Bila shaka hiyo ndio mojawapo ya vitu ambazo sisi tunafanya, kuwahamasisha Wakenya umuhimu wa kusafiri na kuweza kutembea na kujua nchi yako. Kwa sababu tunasema namna gani? Kutembea kwingi ndio kuona mengi, ndio kupatana na wengi na ndio kutengeneza connections mingi. Tuseme for example wewe ni mkulima. Wewe ukiwa mkulima umezoea kupanda tu mahindi.
Unapotembea labda tuseme mahali kama Ukambani, unaona wale wanapanda watermelon, utataka pia kubeba ile idea ujaribu tena product nyingine kwenu. Lakini hatuwezi, ukikaa mahali pamoja unapata utaendelea kufanya mambo, utaendelea tu kufanya mambo jinsi umekuwa ukiyafanya, lakini kwa kutembea unapata fresh ideas. Kama juzi tulikuwa na juzi miaka 3 iliyopita tulipeleka wakulima Israel, na walikuwa wanaenda kujifunza jinsi ya kuimarisha ukulima wa kisasa. Na wakaenda kujifunza kule. Wanapokuja hapa wakiimplement, unapata ya kwamba hata mazao yao yatakuwa ya hali ya juu, kwa sababu kuna jambo ambalo wamejifunza katika teknolojia. Kwa sababu ukiangalia katika dunia inazidi kuevolve na kusonga mbele. So ukibaki mahali ulikuwa utapata tu yale matokeo tu.
Na tukimalizia, mkurupuko wa magonjwa bila shaka umekuwa changamoto kama vile kipindi cha COVID-19 mwaka 2019 2020. Tueleze kidogo iliwaathiri vipi, na sasa hivi kuna mkurupuko wa Mpox ambao umeweza sasa hivi hapa nchini tumeweza kunakili visa 4. Je, makurupuko ya magonjwa kama haya yanaathiri vipi biashara zenu? Ukiangalia vile hali ilivyokuwa wakati wa kipindi cha COVID-19 na sasa hivi kuna hii Mpox, japokuwa haijakuwa hatari sana, lakini huenda ikawa tishio endapo maambukizi yataendelea.
Nitasema kwamba ilikuwa ni muda mgumu zaidi katika industry yetu, kwa sababu watu wengi walifunga biashara zao na tukashindwa tutaanzia wapi, tutamalizia wapi, kwa sababu hakukuwa na msaada yoyote ule ambao ulitolewa mahali popote pale. Ilikuwa ni wewe na Mungu wako. So ilikuwa mazito zaidi, lakini tunashukuru kwa sababu tuliweza kumanage na ilitusaidia sana pia kuweza kuimprove, kumarket na kuhamasisha Wakenya waweze kufanya safari za humu nchini, ambayo pia ni jambo ambalo liliweza kuinuka zaidi wakati wa COVID-19. Na tunaomba ya kwamba huu mgonjwa ambao umetokea pia usiweze kuwa athari kubwa katika nchi yetu, kwa sababu tunaamini ya kwamba Wizara ya Afya wanafanya vile wanaweza kuweza ku make sure ya kwamba wana contain, ndio tuweze tusijipate tena mahali tulikuwa wakati wa COVID-19.
Naam. Tukimalizia, je, uko na ujumbe gani kwa Wakenya wanaokutizama sasa hivi na hata kwa serikali yetu, hasa Wizara ya Utalii?
Ninaomba Wizara ya Utalii iweze kupartner na agents na kuweza kutusupport kwa sababu tunawahitaji zaidi. Tuko na fresh ideas ambazo tunahitaji kusaidia kuleta ndani ndiposa tuweze kuuza Kenya yetu kama premium destination kwa East Africa. Na pia kwa wewe Mkenya ambao unanitazama, labda unadhani kusema kwamba utalii ni wa matajiri, nataka nikuambie kwamba utalii sio wa matajiri tu. Utalii ni wa kila mmoja ule. Ina depend ni nani anapanga safari yako. Na ndiposa tunasema kila wakati angalia Crown Eagle Safaris, nasi tutakuwa your best travel partner, tutakusaidia kutravel dunia mzima bila stress.
Naam, amekuwa Bwana David Iteyo, asante sana, ambaye ni msimamizi wa Crown Eagle Safari, kampuni ambayo inaendeleza shughuli ya kusafirisha wewe kama mtalii wa hapa Kenya kuzuru maeneo mbalimbali hapa nchini na hata nje ya nchi. Kasichana Mwasha ndio jina langu mtazamaji, acha niseme shukran sana kwa kuweza kutenga muda wako kuungana nasi kwenye majadiliano ya siku ya leo. Lucy Mwaura amenisaidia mazungumzo ya kwa lugha ya ishara. Niruhusu nipokeze kigongo kwa mwenzangu Irene Muchuma kwenye habari zetu za 7 mchana. Mie tupatane saa 10 alasiri kwenye Kurunzi Mashinani. Kwa heri.